As a National Olympic Committee.
Naam, tuende katika mashindano ya wazi ya Wimbledon ya tennis ambapo Angela Okutoyi na mchezaji mwenza Rose Marie Nijkamp walifuzu robo fainali ya mashindano ya tennis ya Wimbledon kwa wachezaji wawili baada ya ushindi wa seti mbili seti tatu dhidi ya Denislava Glushkova na Hayu Kinoshita. Na msomo, najua kidogo kidogo tu najua huu mchezo hukuucheza mchezo huu wa tennis bwana.
Lakini naupenda.
Lakini unaupenda, ndio maana najua
Nilikueleza juzi. Ni kama tu Mourinho hakucheza vile, kocha bora.
Lakini Angela Okutoyi bwana, Wimbledon japo sio lakini
Tulimzungumza sana, unakumbuka? Na nafikiri huyu mtoto tulizungumzia hapa tukamsema sana Hasani. Tunarudi pale pale kwa infrastructure, muundo mbinu. Sasa hivi Hasani, we Kenya ukiwa na mwanao ataka kucheza tennis, kwa haraka tu ni wapi itakujia akilini umpeleke afanye mazoezi? Zama hizo tulikuwa tunataja sana Sadili. Unakumbuka? Sadili na mashindano yakifanywa Sadili Open. Sasa hivi Parklands, ehe.
Parklands huko.
Unaona utahesabu hesabu. Lakini huyu mtoto kutafuta.
Kuna kichwa utahesabu.
Huwa tunasema unaona kila nikimwona na mazingira haya yetu itokee tu bahati nzuri ajikute ametua nchi kama Australia, Marekani, Hasani, UK, akae miezi mingapi? 6. Akipiga tu mazoezi na mkufunzi yule, kipaji kipo.
Somo, yanikumbusha nini wajua huyu kipusa yanikumbusha Maxine Wahome hivi majuzi akitoa ushindi katika mbio za magari WRC kitengo cha tatu kile.
Magari. Naam.
Yaani kwamba talanta zipo, japo tuna shida zetu za hapa na pale, changamoto zipo, lakini talanta zipo.
Umeona? Zipo.
Japo ni kana kwamba tunashindwa kuzipalilia hizi talanta.
Na angalia mtu huyo huyo ulimtaja Maxime. Unajua watu walikuwa hamzungumzi hadi alipojianika wakati wa haya mashindano ya World Rally Championship.
Hata
Lakini amekuwa akishiriki sana.
Sasa wajiuliza kuna Angela Okutoyi wangapi, kuna Maxine Wahome wangapi, kuna kina Ferdinand Omanyala wangapi?
Wangapi? Omanyala wangapi? Na unajua Omanyala tangu ameanza mambo yake ya mbio za mita 100, si tumeona wakija. Hata mashindano ya kutembea kina Wanyonyi inakuonesha Hasani kwamba ilibidi alijitokeze Yego. Ndio tukajua kumbe tunaweza tukarusha kwa kutumia tu YouTube.
Na Wamasai wapo bwana nchini, ama Wamasai wa Kenya?
Wewe Hasani, nikuibie siri sasa hivi. Nenda tu Narok. Tafuta vitoto vya Kimasai miaka kama 6 7. Alafu viweke kwenye academy.
Bas.
Baada ya miaka 10 njoo.
Hata kama angifunga hiyo hiyo shuka kina Saidimu
Njoo. Urushaji tu wa mkuki. Nenda sasa hivi eneo kama Kisumu, Homa Bay ama Migori, vichukue vitoto vya miaka 10 7 viweke pamoja kwenye academy ya kurusha jiwe. Ushapata? Siko unanielewa?
Kogalo. Mbona Ustadh, mbona umeenda nini?
Ama kurusha visahani, discus.
Mbona umeenda Homa Bay?
Wachukue tu mashabiki kama
Wasema sisi Wadigo kule Kwale hatuwezi.
uogeleaji si waoni. Na bahari ndio hii. Kila leo wanaamkia baharini na ni waogeleaji wazuri. Sasa ni kupewa tu zile mbinu. Unakumbuka?
Nafasi mkufunzi
Hasani, mashindano ya uogeleaji tunachukua dhahabu tukiona.
bwana.
Kwani maji ya kule na ya bahari tofauti.
Haya, tuende wapi? Tuende katika michuano. Kulikuwa na michuano ya kufuzu klabu bingwa barani Ulaya. Unajua kuna baadhi ya